Bima ya gari. Tena ziko nyingi mpaka za kibiashara.
Shirika la Bima la Zanzibar siku zote ni kwa ajili ya kuwafikia wateja wake maeneo yote. Ndio maana tunasema Shirika la Bima la Zanzibar tunatoboa.
Shirika la bima Zanzibar, Zanzibar, karibu ukate, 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 ukate.
Watazamaji, mimi naitwa Gadiel Lameck Mtema, ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Nuru ya Taifa Tanzania. Nimefika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumzia uzinduzi wa kampeni elimu kwa watoto wa kike shuleni itakayofanyika tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2022 katika ukumbi wa Abdul Wakil mjini Unguja. Lengo kubwa hasa la kufanya uzinduzi wa kampeni hii ni kuleta ukombozi kwa mtoto wa kike, sababu kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikimkumba mtoto wa kike. Changamoto hizo ni changamoto ambazo zinamfanya mtoto wa kike kurudi nyuma kimasomo. Changamoto hizo ambazo zinamfanya mtoto wa kike kuathirika kisaikolojia. Changamoto hizo ni changamoto zinazomfanya mtoto wa kike kushindwa kuvuka na kufikia malengo yake. Kwanza labda nianze kusema changamoto ambazo kubwa sana ambazo mtoto wa kike amekuwa akikutana nazo ni pale anapokuwa amefikia katika wakati wake au siku zake za hedhi, kushindwa, baadhi ya watoto wa kike kushindwa kwenda shuleni, hatimaye kujistiri wakiwa majumbani kwao. Sasa Taasisi ya Nuru ya Taifa Tanzania imekuja na kauli mbiu binti makini mwamvuli wangu stara. Na maana sisi kama Taasisi ya Nuru ya Taifa ya Tanzania tumekuwa ni mwamvuli, umbrella, kwa ajili ya kuwakinga watoto wa kike dhidi ya uoga, dhidi ya ukatili wa kijinsia, utumikishwaji, mimba za utotoni, mambo mengi sana ambayo sasa huo mwamvuli ndio umekuwa sasa ni umbrella au umbrella kwa ajili ya kumkinga mtoto wa kike anapokuwa yupo shuleni au anapokuwa ameanzisha safari yake kwa ajili ya kutengeneza malengo yake ya baadaye au kujitengenezea maisha yake ya baadaye. Hivyo taasisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, Jeshi la Polisi, Maria Stopes na mashirika mengine, tumekuja kwa ajili ya kumkomboa mtoto wa kike. Katika yote kwa yote, napenda kuwashukuru Shirika la Bima la Zanzibar, shirika la serikali, shirika ambalo limekuwa mdau mkubwa sana kwa kutushika mkono Taasisi ya Nuru ya Taifa Tanzania. Tunawashukuru sana kwa sababu mnaona na pia mmekuwa mkiona kazi mbalimbali ambazo tumekuwa tukiisaidia serikali kwa ajili ya ustawi wa maendeleo ya taifa letu. Hivyo basi, lengo kubwa tunaomba wadau mbalimbali ambao tumeweza kuwafikia waweze kutusupport. Labda itoshe niseme kwamba lengo letu kubwa ni kwamba ni kumkomboa mtoto wa kike akiwa shuleni.
Shirika la bima Zanzibar, Zanzibar, karibu.